Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya atishia mapinduzi ndani ya serikali ya William Ruto. Kulingana ama kwa mujibu wa taarifa za hivi punde, kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga amewaonya Rais Ruto na naibu Rais Rigathi Gachagua kwa kujitumbukiza katika mtego wa mapinduzi iwapo hawatatimiza ahadi zao walizowawekea Wakenya. Akizungumza na vyombo vya habari muda mfupi baada ya kufanya mkutano maalum na wanachama wa Azimio, Raila Odinga amedai kuwa baadhi ya tawala barani Afrika zilipinduliwa kwa sababu ya uzembe, huku akionya kuwa huenda hali hiyo ikatokea katika taifa hili. Nikimnukuu, alisikika akisema Ruto anafaa kuchukua hatua au kungoja hatima ambayo imekumba tawala zingine za Afrika zisizo na uwezo katika bara hili. Raila Odinga alisema, nikirejelea taarifa yake fupi kutoka gazeti la kenyans.co.ke mtandaoni, "Ruto should act or await the fate that has befallen other incompetent regimes in the continent," Raila said. Hata hivyo, Raila kwenye taarifa yake alisikitika kuwa Wakenya wanateseka huku Rais Ruto na Gachagua wako nje ya nchi na ahadi nyingi sana ambazo hazijatekelezwa walizitoa mwaka mmoja uliopita. Waziri mkuu huyo wa zamani amesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imewasaliti Wakenya wasio na hatia waliowakabidhi uongozi. Sasa wameahidi kuipeleka nchi katika njia ambayo nchi nyingine za Afrika zimefuata katika kupindua tawala hizo zisizo na uwezo wa kutimiza ahadi zao kwa wananchi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi za hivi punde za kinara wa ODM Raila Odinga? Na kuachia uwanja huo wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.